Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ukiwa katika Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jijini Dar es Salaam Tanzania, Dodoma na kila mahali mjini Mwanza, ukiwa kule maeneo ya Kampala Uganda, ukiwa kule Bujumbura, karibu sana. Kipindi hewani ni Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno. Hii leo basi tunazungumzia swala pana kuhusiana na education systems, ambapo tunaongea kuhusu mifumo ya elimu. Je, mfumo wa elimu nchini Kenya umekuwepo na umekuwa na safari ya aina gani? Na je, mfumo huo unajaribu kuwazima masuala mengi kutoka wapi? Na ndiposa basi katika jopo langu ninao watu ambao ni wadau katika sekta ya elimu, na hapa kando yangu ni mwalimu barubaru ambaye anaitwa Eshuchi Lumumba. Hilo jina isee, mimi kwetu kule Siaya nitasema Yesusi. Mwalimu Eshuchi Lumumba ni mwalimu wa sanaa ya uimbaji ama sanaa ya muziki katika shule ya Braeburn ambayo iko hapa jijini Nairobi, shule ambayo inatumia mtaala ama mfumo wa elimu, mfumo ambao ni wa yale mataifa ya nchi za nje. Hebu tufafanue kidogo mfumo gani ambao mnatumia wa elimu?
Mfumo wa Braeburn ni ule wa unajulikana kama IGCSE.
IG IGCSE.
IGCSE. Sasa ni mfumo wa shule za UK, British system.
Naam. Asante sana. Mfumo wa mfumo wa Uingereza kule. Haya, kando yake pale ni Daktari Paul Kariuki ambaye ni msimamizi wa kituo cha watoto kule katika eneo la Kayole. Ndugu Kariuki, karibu.
Asante sana Frank.
Habari za huko Kayole?
Kayole hakuna ubaya, kila kitu iko sawa.
Watoto wote hawajambo?
Si nikwambia mimi ni baba wa watoto wengi.
Wa watoto. Asante sana Kariuki.
Asante.
Haya basi, kwa kuwa tunaongea kuhusu mfumo wa elimu na mambo kama hayo, na kumbuka kwamba katika Jamhuri ya Kenya tumekuwa tunapitia mabadiliko katika mtaala huu wa elimu, mtaala ambao tunatoka katika 844 system hadi katika mfumo mwingine. Ndiposa basi tukaona ni jambo la busara ili tumwalike mtu ambaye atazungumza kwa sauti ile ya taasisi ya kukuza mitaala nchini KICD, si mwingine bali ni Patrick Andika. Karibu.
Asante Frank.
Naam, tueleze pale KICD wewe ni nani pale?
Pale KICD mimi ni naibu wa mkurugenzi ambaye anashughulika na masuala ya elimu, Bwana Dr.
Naam. Ehe.
Juan.
Yes.
Ndio.
Juan tuamfahamu sana bwana mstaarabu sana mtulivu ambaye anajua kuongea na watu vizuri. Kwanza ukienda pale mpe salamu zake bana.
Asante. Nitampa salamu.
Asante. Haya basi naomba nije hapa kwako Mwalimu Eshuchi Lumumba. Kwanza nyumbani ni wapi ndugu yangu?
Nyumbani jina ni la Kibantu hilo.
Ndio.
Eshuchi ni jina la Kiluya, mimi Mluya Mkenya. Nyumbani ni kule Khwisero, nimesikia hiyo pia toka Khwisero. Japo nimekuzwa katika sehemu ya Ujaluoni, Migori.
Oh. Na ndugu Eshuchi, wewe ni mwalimu wa sanaa ya uimbaji ama muziki katika shule ya Braeburn. Tuelezee kwamba wewe ukiangalia katika mtaala wetu ambao wewe mwenyewe najua kwamba ulipitia mtaala tu wa 844 ama namna gani? Na ukajipataje kule?
Ndio. Ndio.
Ulikuwa unajua huo mfumo wao?
Hapana, walimu wote hata wenzangu kule walipitia huo mfumo wa 844.
Yes.
Sasa wakati tunakwenda kule inakuanga ile transition, mnakwenda kule alafu unaanza kujieleza alafu unaelewa mfumo unaendeleaje.
Yes.
So mafunzo hapa na pale kiasi, alafu kuna ile mitihani pia yafanywa yaitwa bridging courses.
Yes.
Sasa waweza pata hiyo bridging courses inakuelekeza katika mfumo mwingine na jinsi ya kwenda.
Aha. Kwa hivyo then you fit in the system.
I fit in the system.
Kwa hivyo ndugu Eshuchi, ndugu Lumumba, nielezee kwamba katika sanaa ya muziki pale wewe unapokuwa wewe ni mwalimu wa pale, ni tofauti gani ambayo ukiangalia wewe umepata ufanisi mkubwa unapokuwa unawafundisha wale wanafunzi ukilinganisha na jinsi ambavyo labda mfumo huu mwingine ambao ni wa 844 hautilii maanani sana sanaa hii na kadhalika. Tuelezee kwa upana kidogo kuhusiana na somo lako ambalo unafundisha pale.
Okay, nikiangalia somo langu la mziki, kwanza ningesema mimi mwenyewe shuleni kule nikiwa katika undergraduate pale chuo kikuu, nilitrain kuwa mwalimu wa Kiingereza na fasihi. So I'm an English and literature trained teacher.
Ndio. Ehe.
Sasa lakini mziki umekuwa ni passion, ile kitu ambayo wafanya kwa kupenda.
Okay. Ndio.
So wakati nilifika kule mziki hata sikujifunza 844. Sasa ndo manake naweza kupatia hisia zangu kulingana na ukosefu uliokuwa katika 844 na ukosefu uliokuwa upande mwingine.
Yes.
Kulingana na mimi naona 844 ilikuwa na kulikuja kawa na wakati ambapo transition ikawa focus ikawa more on content related subjects, alafu zile subjects za sanaa zikaachwa nje.
Pale home science ikaachwa kule, mziki ukaachwa kule, art and craft ikaachwa kule.
Mm.
Sasa ukija upande mwingine unapata wanatilia maanani masomo ya kisanaa.
Yeah.
Sasa masomo ya kisanaa alafu pia resources zinakuwa adimifu. Yeah.
Ndugu Lumumba, umenikumbusha kwamba ndugu Andika sasa hivi naja kwako, manake KICD mna mtaala unaoitwa Competency Based Curriculum CBC. Huyu jamaa competence yake ilikuwa katika sanaa ya muziki, then we wasted him katika mambo ya English na literature.
Huyu bwana, nafikiria Bwana Ishuchi ni mfano mzuri sana ambao tunafaa tuambie Wakenya kwamba katika ule mtaala ambao tunauacha wa 844 kuna watu ambao walikuwa na vipawa tofauti ambazo hazikutambulika na ule mtaala, kwa sababu kila mtu aliangazia kwamba lazima iwe ni yale masomo ambayo utafanya kwenye mtihani na kwamba kila mmoja wetu lazima uwe daktari ama uwe injinia ama wewe uwe wakili.
Na ndio. Yes. Mm. Naam.
Lakini unaona kwamba Bwana Shuchi alienda mpaka chuo kikuu akasomea kufundisha kizungu, lakini kuingia pale anafunza somo tofauti kabisa, kwa sababu hapo ndio kipaji chake kilikuwa.
Eh. Naam. Eh.
Na sasa huu mtaala wetu wa umilisi ambao ni competence based curriculum unahimiza ya kwamba shule iweze kutambua kile kipawa ambacho kila mwanafunzi amepewa na Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Kama tunaweza tukatambua kile kipawa na tutengeze yale mazingira kwenye shule, kila mwanafunzi ajitambue yeye mwenyewe, mzazi pia amsaidie, ili kwamba tukuze kile kipawa cha mwanafunzi.
Mm.
Basi kutakuwa na wale Wakenya ambao hata akitoka huku nje anajivunia kazi yake kwa sababu anaifurahia.
Wonderful. Yes.
Wakati huu kuna wanafunzi wengi ambao mtu anaenda hata chuo kikuu anafanya engineering, kumbe kipawa chake hakikuwa kwenye engineering.
Mm.
Mtu ambaye anapenda kwa mfano kuhusiana na watu wengine, ukienda umfundishe electrical engineering kwamba siku yote yeye ni mtu anatafuta waya za stima, basi atamaliza ile course arudi pale akwambie ile siendi kufanya.
Mm. Mm.
Manake anapotafuta stima, waya za stima siku mzima, anaona amewakosa wenzake ambao anataka kuongea nao.
Mm.
Sasa ndipo tunasema ya kwamba mtaala huu utakuwa ni mtaala wa maana sana, ili kwamba kila mwanafunzi tutambue uwezo wake, alafu tukuze ule uwezo, ili kwamba kila mmoja afanye ile kazi ambayo atajivunia.
Mm. Ndugu Kariuki, wewe ukiwa pale katika kituo chako kile cha watoto wako pale au wale watoto wetu wale, unaona kwamba kuna vipaji ambavyo unavikuza pale ambavyo unashukuru kwamba CBC imekuja wakati mzuri?
Asante sana Bwana Frank, na tuseme ya kwamba kama vile umesema kuhusu vipaji, watoto wetu wengi especially tuseme katika shule za msingi na chekechea wanaonyesha vipaji vingi ambavyo hapo awali hatungeweza kuzitambua.
Naam. Mm. Mm. Ndio.
Nakwambia kuanzia darasani mpaka pale michezoni nje, unakuta ya kwamba watoto wako na talents, vipaji aina mbalimbali.
Mm.
Na kwa hivyo sasa tunapoanza huu mfumo mpya wa elimu wa CBC, nakwambia Kenya yetu itasonga mbele.
Mm.
Na ndio nafurahi kwa sababu ndugu Lumumba ni mfano bora. Na nikisema tu kwa mtazamaji, ndugu Frank, leo wewe unafanya mambo mema, lakini je, ulijifunza kuwa mtangazaji au ulikuwa mwalimu?
Mm. Mm.
Talanta yako sasa ndio imeibuka.
Ndio. Ndio.
Na sasa ukiwa pale shuleni, pengine ukijaribu kutangaza au kufanya mambo ya pengine kulikuwa na media club, ulikuwa unapewa punishment au unaadhibiwa, lakini unaona umerudi mpaka pale kipaji chako kiko.
Naam. Yes, yes. Mm. Ah.
Na kwa hivyo sasa tukianza kutambua vipawa vya watoto wakiwa pale katika chekechea na shule ya msingi, wanapokuja juu na kuambia watapata mambo mema mengi.
Ndio. Eh.
Yes.
Ndugu Lumumba, naomba nikuulize kuhusiana na ukiangalia mabadiliko katika mfumo wetu wa elimu. Nadhani nia ni nzuri tu, tuna nia nzuri ya kujaribu anavyosema ndugu Andika kwamba ni mtaala wa umilisi, una umilisi gani katika talanta gani? Kwa hivyo tunapokuwa tunachukua CBC, je, unaona kwamba ni vizuri kwamba KICD kwa ujumla Wizara ya Elimu ina mengi ya kujifunza kutokana na ule mtaala ambao wewe unafundisha pale katika shule ya Braeburn?
Naam.
Mm.
Nadhani kuna mengi ya kujifunza.
Mm.
Swala la kwanza ni ile hali ambayo nitaita culture.
Yes.
Kwanza lazima tujaribu kuunda awareness ambapo watu wetu, wazazi wale wazee watagundua kwamba sanaa na masomo ya kisayansi vyote ni vitu ambavyo vina umuhimu wake, kwa sababu kumekuwa na Huu uzoefu wa kufikiria kwamba ukiwa mwanasayansi ama mwanahisabatia uko better kushinda watu wengine.
Ehe. Yes. Eh. Ndio.
Mimi siku zangu zote za shule nilikuwa napatikana kwenye music room, napatiwa punishment, uende darasani. So na hata nyumbani, hata mzazi wangu mpaka saa hizi bado alikubali, lakini
Ana wasiwasi.
Hawajakubaliana nalo.
bado unafanya nini? Unaona? Sasa hiyo culture lazima ibadilishwe, mawazo na hisia za watu zibadilishwe, kwa sababu hiyo ndo itapatia wanafunzi ile confidence ya kujua kwamba hii kitu ninachokifanya niko na hii support.
Yes.
Kwa sababu mwanafunzi hata umdanganye, mwisho atajua ndio nafanya hii, wananipigia makofi, lakini kule nyuma wangependa nifanye hii. Sasa wakati tutasawazisha maneno ya kisayansia na kisanaa yawe kitu kimoja, basi itakuwa rahisi. Pili, naona kwamba sanaa ndio, acha nieleze hii kwa kizungu, sanaa ndio inapatia mtu the identity, the human identity.
Yes. Yes.
The only thing that gives you an identity as a human is your talent, because it's the only thing that stretches you from the world.
Right.
Otherwise, hivi vitu vingine, science itabaki vile ilivyo, iko na principles zake zitabaki, uwe wapa, uwe pale. Lakini sasa sanaa ndio inapatiana ile nini. Sasa nikija kwa mfumo wetu, mambo ambayo naweza sema maybe kidogo ya jaribu kuzingatiwa.
Yes.
Kitu kwanza kinaitwa exploration.
Yeah.
Exploration ilikosekana sana katika ule mfumo wetu wa 844.
Naam.
Na ilikuwa na changamoto mbili hasa kama naweza ziangazia. Exploration ilikosewa kwa sababu mfumo wetu ulikuwa teacher based.
Yes.
Yeah, wakati mfumo ni teacher based, mwalimu basi yuelekeza kila kitu. Tufanye hivi, tufanye hivi. Mwalimu anakuwa ni yardstick.
Yes.
Anasema kama ufanyi hivi basi wewe haujafikia. Lakini mfumo wetu huu kwingine, mfumo wa Uingereza unajaribu kupatia learner awe kiongozi. Sasa wewe wamuongoza tu, lakini yeye anafanya utafiti wake mwenyewe, exploration.
Ndio.
Sasa wakati unakaa from a back unajaribu kumchunguza, inakuwa vyepesi sana kujua huyu anaweza hii, huyu anaweza hii. Alafu inajaribu kupatiana a bigger base ambapo ukipata mtu ana kipaji fulani wakati huu, then kuna always segments za kumfanya nini, kumwallocate ili kwamba naye aweze kukuza kipaji chake. Alafu tatu sasa kuna ile nitaita student to teacher ratio.
Yes.
Yeah, student to teacher ratio pia imekuwa changamoto katika 844, kwa sababu pale unapata darasa moja lina watoto 50 ama 60 na mwalimu mmoja ana dakika 30 kufunza kitu. Ni ngumu sana kupata ile student teacher attachment. Sasa mwalimu pia anakuwa na changamoto ya kujaribu kujua huu mwanafunzi ana uwezo katika sehemu gani, kwa sababu hana muda na mwanafunzi.
Wow.
Wakati kule kwingine unapata darasa moja likienda sana watoto 20, na watoto 20 utapata wana mwalimu mkuu ambaye ni main teacher na assistant teacher. So unapata ile touch inakuwa nyepesi sana. Sasa wewe hautakuwa unaangazia tu kumaliza kilichokuleta darasani, bali pia una ule muda wa kujua huyu mtoto ana struggle hii sehemu, huyu ana struggle hii sehemu, naweza saidia huyu vipi, huyu anaweza saidika vipi. Hizo ndo changamoto very basic naweza sema kwanza ziangaliwe.
Ndugu Andika, nikimsikiliza kwa makini huyu mwalimu, nadhani kwamba mna kibarua kigumu sana cha kuhakikisha kwamba kuna ufanisi wa hii CBC, kwa sababu amezungumza kuhusiana na swala zima la teacher student ratio. Sijui kama hilo mshafikia, mnafikia wapi? Mipangilio kwa ujumla ya utekelezwaji wa CBC mmefikia wapi?
Ndugu Eshuchi ameguzia masuala mengi ambayo tunasema ni kwamba ni ile changamoto ambayo tuko nayo ya kuhakikisha kwamba kuna ule utekelezaji wa huu mtaala wa umilisi. Kwa mfano, kubadilisha namna mwalimu anavyojielewa kwamba hii ndio kazi yake kama mwalimu. Manake wale walimu ambao wamekuwa katika huu mfumo wetu wa 844 walijua kwamba mwalimu ni yule ambaye yeye ndiye anabeba ile content yote. Kwa hivyo anaenda darasa, anatupa ile content kwa wanafunzi, anaondoka. Hawampi mwanafunzi nafasi ya kujitambua mwenyewe, ile exploration ambayo amezungumza. Na ndivyo tumekuwa tukiandaa zile washa na training nyingi za walimu kuambia kwamba lazima wabadilishe namna ambavyo wataelekeza wanafunzi ili kwamba waweze kutambua vile vipaji vya wanafunzi ili wakuze vile vipaji vya wanafunzi. Suala la pili ambalo ameguzia ni kwamba kuna ile changamoto kwamba ukiangalia shule zetu nyingi, hasa shule za umma, yale madarasa yamejaa.
Mawiki mawili yamepita, nilikuwa kule Malava, shule inaitwa Namagara, na nikapata grade 1 peke yake iko na wanafunzi 96.
Hey.
Hiyo ni darasa moja, grade 1.
Hilo darasa.
Sasa unaona mwalimu anapoingia pale kuna ile changamoto, na ndipo tunasema kwamba lazima serikali, lazima Teacher Service Commission waangalie ni namna vipi tutaweza kuongeza namba ya walimu ambao wako katika shule.
Bana.
Katika zile nchi ambao wamekuwa wakiguza mtaala huu wa umilisi, unaona kwamba kila darasa inakuwa na walimu wawili.
Yes.
Kuna yule mwalimu na kuna msaidizi wake, ili hali wanafunzi ni 20 hadi 25. Sasa ukija hapa kama mahali ndugu anatoka, unapata kwamba utaingia kule upate darasa moja lina wanafunzi 140. Mwalimu ni yule yule mmoja kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa utaona hana ile nafasi ya kushirikiana na wale wanafunzi, kukua karibu na wanafunzi, hata hawaelewe wale wanafunzi. Kwa sababu kazi ya mwalimu kubwa sana ni kumtambua yule mwanafunzi. Vile ndugu amesema kwamba kila mara alikuwa anapatikana music room, lakini kile alikuwa anapata ni punishment. Kwa sababu hakuna mwalimu ambaye ana ile time ya kujua kwamba labda huyu kipaji chake kiko katika muziki. Kwa hivyo lazima kuna zile changamoto, lazima tubadilishe namna ambavyo walimu watakuwa wanafanya kazi, lazima pia tubadilishe zile madarasa zetu, zile vifaa ambazo tunahitaji shule ziwe nazo. Na unajua kwamba swala la elimu haswa hii elimu ya umma hapa Kenya limekuwa swala nyeti sana.
Naam.
Lakini tunahimiza ya kwamba hata wale washikadau wengine katika jamii, community lazima ije ndani iangalie ni vipi ambazo tunaweza shirikiana na serikali ili kwamba tuweze kusuluhisha haya matatizo ambayo shule ziko nayo. Kama mna shule kweli na mnaona kwamba darasa moja liko na wanafunzi 70 na zaidi, inakuwa ni jukumu la ile community hata kabla serikali ilete ule usaidizi ya kujenga madarasa zaidi. Je, sisi kama wale stakeholders wenyewe kuna jambo ambalo tunaweza fanya ili kwamba tusaidie hawa wanafunzi vipawa vyao viweze kutambulika mapema na waweze kupata ile quality ya masomo ambayo wanahitaji ili kwamba ule umilisi uweze ukakuzwa.
Aha. Ndugu Kariuki, ningependa uzungumzie ile sekta inaitwa Alternative Provision for Basic Education and Training, APBET, ambapo ni sekta ya shule za binafsi ambazo zinatoka katika mitaa ambayo the struggling estates, mitaa ya mabanda na kadhalika. Sijui kama CBC imewashughulikia ama namna gani?
Asante sana ndugu Frank.
Naam.
Niseme ya kwamba kama vile Patrick amesema, KICD imeeneza mikono yake kila pahali, na tuchukue mfano wa shule ambazo ziko katika sehemu za Embakasi au sehemu zozote za nchi na ni za kibinafsi, na hizi shule tunaziita APBET.
Ndio. Ndio.
Utakuta ya kwamba the services ambazo wanapeana, sababu tumetembea kama wiki ambayo imepita na tuseme kama mwezi mzima hivi, tumekuta wanasoma CBC vizuri. Na tunasema wanasoma CBC vizuri aje? Wale watoto wako pale unakuta kulinganisha mtoto na mwalimu, pengine darasa yenye watoto wengi zaidi ni watoto 30. Haya, ukitoka pale utaona ya kwamba sababu wazazi wengi katika zile shule wametoka sehemu ambazo pengine hawakuwa na uwezo, wako karibu na shule zao. Kwa hivyo hata kama wakiitwa waweze kupea shule support yoyote, wanafika pale na wanasaidia. Kwa mfano ni hapa Mukuru, nilienda shule ingine nikapata ya kwamba wazazi wanaitwa waweze kusaidia katika hali ya kufunza watoto wao, na inaendelea vizuri kabisa. Na ndiposa tukasema serikali imefanya vyema kuweza kutambua shule za APBET, na sasa zote zinazidi kuwa mapped ili ziweze kusajiliwa na zijulikane katika serikali. Talents have been well identified. Walimu ambao wako pale wengi wamefunzwa. Tunasema asante kwa KICD kwa sababu wengi wamepata kufunzika kuhusu utekelezaji wa kazi yao katika huu mfumo mpya wa CBC. Number 2, kuna challenge moja ambayo pengine wako nayo na itaenda pengine kutatuliwa na hawa watu wetu wa KICD. Tumesikia kuhusu mtihani wa darasa la tatu.
Ndio.
Na sasa huu kila pahali kila mtu anaongea kuhusu watoto wa darasa la tatu watatahiniwa. Na kwa sababu ako hapa, singesema kuhusia mambo ambayo yule ambaye ndiye expert. Ningelitaka atuambie tu ndugu Frank, haya mambo yataendeleaje kwa sababu wazazi wako na wasiwasi.
Naomba nimpe fursa tu dakika moja aeleze haraka haraka, maana tunaenda kwenye mapumziko.
Yes. Okay.
Asie ndugu Andika, grade 3 exam.
Frank, Maswala ya ile assessment ya grade 3.
Yes.
Mwanzo lazima tuambie Wakenya kwamba huu si mtihani.
Ndio.
Sijui tabu ambayo tuko nayo ni kwamba katika lugha, hata ukienda kule kwetu Khwisero, hakuna tofauti kati ya examination na assessment.
Yes.
Yote inaonekana ni mtihani. Lakini Wakenya wanafaa wajue, je, lengo ya hii assessment itakuwa gani? Lengo ni kwamba sisi wakati tumetengeza huu mtaala lazima tujue ya kwamba je, hawa wanafunzi wana develop ile umilisi ambayo tumetarajia kwamba watakuwa nayo. Sasa kama tumesema katika ile design kwamba mwanafunzi ambaye yuko kwa grade ya pili anaweza kazungumza, lazima mtu aende pale amsikize akizungumza ili ajue kwamba ile competence ina develop. Sasa hii assessment ambayo tutakuwa nayo, lengo lake ni kutuwezesha kwamba tuweze kurudi nyuma, tuangalie ule mtaala, tujiulize, je, wanafunzi wanapata ule umilisi ambao wanafaa wawe nao? Na wazazi wajue kwamba vile Kenya National Examination Council Chief Executive alisema, hakutakuwa na results ambazo zitatangazwa. Jambo la pili, huu mtihani watafanyia pale kwenye shule na walimu wao wenyewe. Na kwa hivyo ile kufikiria ya kwamba sisi tuna compete na shule jirani kwamba tutawashinda vile tumetoka kwa 844, hiyo haitakuwepo.
Wakenya wanaogopa exam mazee.
Kwa hivyo tuwache yale mawazo ya 844, tujue kwamba lengo la hii assessment ni tofauti na zile mitihani KCPE na KCSE ambazo zimekuwa zikifanywa hapa Kenya.
Kwa hivyo si mtihani.
Si mtihani, ni assessment.
Sasa nini?
Assessment kwa Kiswahili unahitaji wewe?
Basi ni jaribio la tathmini tu.
Jaribio, ndio, hilo ni jaribio.
Kuangalia tu jinsi mambo maendeleo yako.
Kuangalia tu mambo yanaendeleaje.
Mtihani mdogo.
Tunahitaji kubadilisha mtaala.
Mtihani mdogo.
Hilo ni jaribio, sio mtihani.
Ase, sawa, ase, manake huyu bwana nitakuwa naye kwenye sehemu ya pili. Nyinyi nataka niwaruhusu manake kwa sababu ambazo hamwezi kuziepuka mtaondoka kidogo. Kwa hivyo ningependa nikupe fursa utupe wasia wa mwisho kwamba nyinyi katika swala zima la mfumo wa elimu tuko on the right direction ama tuko sawa, hatuko sawa?
Asante sana ndugu Frank. Watazamaji, marafiki zangu popote mlipo, ningelitaka mfahamu ya kwamba CBC is the way to go. Actually, hii ndio ile njia nzuri katika nchi yetu.
No.
Sote tukiweza kuikubali, tubadilishe mind yetu kuhusu 844 ambao tunaiacha nyuma. Lakini sasa tuelewe, kuanzia next year darasa la 4 likiitwa grade 4 kutakuwa na shida kidogo, Frank, kwa sababu walimu wengi ambao wataweza kufunza watoto wa grade 4 pengine hawajapata mafunzo ya CBC.
No.
Na tunajua kama ni shule ya lower primary ina darasa moja la funzo na mwalimu mmoja, lakini grade 4 sasa itafanyika, walimu watakuwa wakitoka darasa la 8 mpaka grade 4. Wale walimu watakuwa wakifunza 844 na CBC. Unaona sasa ukivaa kofia ya Kiislamu na ufae ya pop, sasa kutakuwa na shida. Lakini kama vile tumesema walimu wote wakibadilisha nia, najua ya kwamba litawezekana. Na tena ndugu Frank, niambie watazamaji hivi, jambo lote likianza au linapoanza kuna kuwaga na ugumu.
Aha.
Ugumu haudumu tukiweza kuwa na nia nzuri. Kwa hivyo sote tushirikiane na tutafaulu.
Aha. Aha. Ndugu Andika, la mwisho mwisho, hebu tuulize kwamba je, wale ambao walikuwa wanapinga pinga zile sauti za kupinga za pingamizi sasa zimetulia?
Zile sauti zinaendelea kuja chini kwa sababu kuna watu ambao watachukua muda ili waelewe kwamba haya mabadiliko ni ya manufaa kwa sisi zote.
Ndio. Ndio.
Vile umesikia kwamba kuna wanafunzi wengi katika nchi ambao wameenda through 844 system ili hali hawakutambulika kwamba uwezo wao uko wapi, kipaji chao kiko wapi. Kwa hivyo ni kuhimiza tu wale washikadau kwamba kila mmoja wetu ajue kwamba tuna majukumu, kwamba wewe kama mtangazaji lazima uwaeleze watu na uwaeleze ukweli. Wazazi wajue wana majukumu yao, walimu wajue lazima wabadilishe mienendo yao ili kwamba huu mtaala uweze kufaulu. Na pia serikali lazima ihakikishe kwamba vile vifaa ambavyo vinahitajika vitapeanwa. Kwa hivyo tutaendelea kuwashughulikia wale walimu.
Asante.
Kutakuwa na training ya walimu wa grade 4 mpaka 8 itaendelea August, na kutakuwa na nyingine December, ili kwamba tuwatayarishe wawe tayari.
Asante.
kwa huu mtaala.
Asante sana. Huyo ni Patrick Andika, naibu mkurugenzi katika taasisi ya kukuza mitaala nchini KICD, ambaye amekuwa hapa kufafanua kwamba maendeleo ambayo yamepigwa katika safari hii nzima ya mabadiliko ya mfumo wa elimu humo nchini ni safari ambayo inafanikiwa ama imefikia ufanisi mkubwa. Kando yake pale ambapo nitakao na waruhusu sasa waondoke sasa tunapoenda kwenye mapumziko ni ndugu Paul Kariuki ambaye pia ni mshikadau katika masuala haya ya elimu na vile vile anashughulikia watoto ambao wako katika mitaa ile ambayo inaitwa mitaa ya mabanda. Kando yangu hapa ni ndugu ambaye bado tutakuwa naye katika sehemu ya pili, Shuchu Lumumba kutoka shule ya Braeburn ambaye ni mwalimu wa sanaa ya muziki. Tunashukuru sana kwa kuchukua fursa yako kuja hapa. Usiende mbali, tukirudi basi nitakuwa na jopo hili likiendelea na nitakuwa na wanajopo wengine wawili watakuwa wanajumuika nasi. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi ni Dau la Elimu. Pamoja.
This is KTN News.